Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo binti Asa alikuwa ameshafanikiwa kupeleka chakula kilichokuwa na dawa ya usingizi kwa kina Kipyenga pamoja na Mkata Kamba. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 7. Kumbuka kwamba lengo la dawa hiyo ilikuwa ni kwamba kina Mkata Kamba walale ili kusudi wale wenzake na kina Ino waweze kumtoa pale sele wakimbie usiku ule ule. Hii ni sehemu ya 7. Mara baada ya muda kidogo sasa, mara wakaanza kuonekana Mkata Kamba pamoja na mwenzake Kipyenga walikuwa wamelewa na ghafla wakaanza kupitiwa na usingizi mzito pale pale. Asa alibaki alikuwa anawatazama na huku alikuwa anatazama kule ambako alikuwa amejificha kina Wande pamoja na Amani. Aliwapatia ishara ya kwamba mambo tayari alikuwa ameshajipa. Haraka sana sasa Amani pamoja na Wande walitoka kwenye kile kichaka, walikwenda kule ambako alikuwa amesimama Asa na chini walikuwa wamelala Mkata Kamba pamoja na Kipyenga. Amani haraka sana mara baada ya kuhakikisha wale jamaa walikuwa wamelala kweli, ndipo sasa alipokimbilia kwenye sero ambayo hii ilikuwa imefungiwa Ino ili kusudi akamtoe. Wande alimshika mkono Asa na kisha akamvuta kwenda kule ambako alikuwa amekwenda Amani ili kusudi wakamtoe Ino. Walifanikiwa kumtoa Ino ambaye huyu alikuwa amechoka kweli kweli, na huku alikuwa anamshangaa Wande maana alikuwa hajamjua alikuwa ni nani kutokana na sura yake ambayo alikuwa ameibadilisha. Na huyu hapa ni nani sasa? Aliuliza pale Ino, na huku alikuwa anamtazama Amani. Wejua tu kuokoka, masuala ya kumjua huyu nani achana nayo. Amani alijibu vile na huku alikuwa anamvuta mkono atoke kwenye sero ile. Walichomoka haraka haraka ili kusudi waondoke, lakini Amani akajikuta alikuwa anasimama na kutazama kwenye ile sero ambayo alikuwa amefungiwa wao mwanzoni. Vipi, kuna kitu gani Amani? Wande aliuliza vile. Kuna watu mle ndani tuliwaacha, Amani alijibu vile. Wanatuhusu kitu gani sisi sasa hao? Wale watu sio wa hapa, na kama walivyosema kwamba hawataweza kabisa kuacha wazima kwa sababu wote sio wa huku. Unataka kuzungumzia kitu gani sasa wewe? Wande aliuliza pale kwa jazba. Wale watu waliokuwa kwenye ile selo tulikuja nao gari moja kutokea mjini na sio wenyeji wa huku. Kwa hivyo sasa kama tulikuja nao gari moja, jamani, kwani tunasubiri kitu gani hapa? Ino aliuliza pale na huku alikuwa amechukia hivi. Mimi naenda kwa huku kusudi tuondoke nao pamoja. Utajua wewe sasa. Wande alizungumza pale na huku alikuwa anamshika mkono Asa na kuanza safari ya kuelekea vichakani na kumwacha Ino. Alikuwa ameduaa tu asijui aende wapi, kama akawaokoe pia akina Kalomo ama afanye kitu gani. Mwisho wa siku Ino sasa aliamua kwenda kule ambako alikuwa ameelekea Amani, na ndipo sasa walipofika kwenye ile sero ambayo alikuwa amefungiwa Kalomo pamoja na mwenzake Chodo. Haraka haraka sasa waliwafungulia na kisha kuwataka waondoke nao kabla jamaa hawajazinduka, maana wakichelewa wanaweza wakaamka na kuwakuta bado wako pale pale kwenye ile himaya. Kalomo pamoja na mwenzake Chodo walibaki walikuwa na shangaa tu, maana hawakuamini kabisa kama walikuwa wamekuja kwa ukweli wa kweli na wale jamaa waliokuwa wameachiwa huru asubuhi ya siku ile. Walifanikiwa kutoka ndani ya sero na kisha kukimbilia kule kule ambako alikuwa amekimbilia Wande na mdogo wake Asa. Kalomo pamoja na Chodo, Ino pamoja na Amani wote pia walionekana kwenda vichakani na kumezwa na giza la usiku ule, na kijiji chote kilikuwa kiko kimya kabisa. Usiku ule ule sasa bado tukiwa huko huko kijijini, upande wa pili walionekana wakina Emi, Jacqueline pamoja na Rahima. Walikuwa wamejificha sehemu kwenye kichaka, walikuwa wanawasubiria tu wenzao ili waje wapate kuondoka zao kwenye hiki kijiji. Na punde kidogo anaonekana Wande, Asa, Ino, Amani, Kalomo pamoja na Chodo walikuwa wanajitokeza karibu na pale ambapo walikuwa wamejificha kina Rahima. Mbona sasa mmemwacha Samu, yuko wapi? Jacqueline aliuliza pale mara baada ya kuona Ino yuko na kina Amani na Samu alikuwa haonekani. Ametangulia, tutamkuta mbele kule. Hatuna muda wa kupoteza hapa, twendeni tumwahi mwenzetu. Amani alizungumza pale na alikuwa anakusanya baadhi ya mizigo yao ili kusudi waondoke. Watu wote walianza kuchukua vile vikwa vya kwao kusudi waondoke zao tu, maana walikuwa wako nje ya muda na walikuwa wanatakiwa kuondoka mapema hata kabla wale jamaa kule hawajaamka na kuanza kuwafuatilia, maana ilikuwa ni hatari kweli kweli kama watakamatwa. Kila mtu sasa kwenye moyo wake alikuwa anaomba kwa Mungu tu ili kusudi wasije wakakamatwa na kuuawa.
Maana mpaka hapo walikuwa wameshavunja sheria ya kijiji kile. Safari ilikuwa ni kwa miguu tu na ilikuwa usiku. Alafu alikuwa anakatiza nyikani ili kusudi wakatoke kijiji kingine ndipo apate gari la kuwapeleka mjini. Hakika ilikuwa ni safari ngumu kweli kweli kwao, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kutembea kwa miguu kwa umbali mrefu kweli kweli. Ndipo sasa wakifikia kile kijiji ambacho ndipo magari ya mjini yalikuwa yanaishia, na walifanya vile kwa sababu walijua kabisa kwamba endapo watatumia usafiri wa kawaida wa lile gari la kijiji, basi wasingefika mbali kabisa, wangekuwa wameshakamatwa. Kwanza hilo gari huwa linapita asubuhi sana, kwa hivyo sasa wanakijiji wangeweza kuwatega na kuwakamata vizuri. Na hata hivyo wao walitaka kuondoka usiku ule ule mpaka itakapofika asubuhi, wanakijiji wakaja kugundua kwamba walikuwa wametoroka, basi wao watakuwa wameshafika mbali sana, na hata wakisema kwamba wawafuatilie wasingeweza kabisa kuwapata. Fanyeni haraka jamani, twendeni, alisikika vile Amani alikuwa anawahimiza vile wenzake. Jamani, mbona sasa tumeshatembea mwendo mrefu simuoni Samu? Mbona mimi siwaelewi sasa jamani, Samu yuko wapi? Jacqueline alikuwa anauliza vile. Na ndio maana mimi nawasisitiza kwamba tukaze mwendo tusudi tuweze kumfikia. Amani alikazia vile na huku alikuwa anaanza kutembea. Safari iliendelea tu usiku kwa usiku, na kila mmoja alikuwa yuko hoi, maana walikuwa wametembea umbali mrefu sana bila hata kupumzika, na kila mmoja alikuwa yuko kimya kabisa akiwa na hema kama vile ambavyo alikuwa anajua yeye. Na hapo kama mtu alikuwa hana mazoezi, ndipo sasa anapoanza kuhema kama mbwa aliyekimbia umbali mrefu ama kikosokoswa kumezwa na shatu. Kwa mbali kulianza kupambazuka sasa, na kijua kilikuwa kinaanza kuonekana na kuwafanya watu waanze sasa kupata imani ya kuokoka. Lakini bado walikuwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa bado wako kwenye ardhi ya kijiji kile kile cha Gwala. Waliendelea tu na safari, na huku walikuwa wanaendelea tu kukata vichaka na misitu midogo midogo, na mbele yao kwa mbali ulikuwa unaonekana msitu mkubwa, msitu ambao wao walikuwa wanaogopa kweli kweli kutokana na historia ya kijiji hiki cha Gwala. Msitu huu kama tulivyoweza kuona mwanzo kabisa wa simulizi, ndipo wanapokwenda kutupa watu walioshindikana kupona na kuonekana kama laana kwenye kijiji hiki cha Gwala. Wakiwa sasa wanaendelea kutembea, mara alionekana Jacqueline alikuwa anasimama na kuacha kutembea, na huku alikuwa amekunja uso wake kuashiria kwamba kuna kitu kwake kilikuwa kiko sawa. Rahim alipogeuka nyuma alifanikiwa kumwona Jacqueline alikuwa amesimama, akaamua sasa kuwaita wenzake ambao walikuwa mbele kusudi wasimame wawasubirie. We Amani, simama kwanza. Watu wote walisimama na kumgeukia Rahim ambaye huyu alikuwa nyuma yao. Vipi, kuna kitu gani tena jamani? Alisikika Kalaumu alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anageuka nyuma. Hapana jamani, mimi siwaelewi kabisa, najua. Kwani ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, maana sioni dalili ya kukutana na Samu wangu? Jacqueline aliuliza vile. Waliposikia swali hilo sasa watu wote walimgeukia Amani, maana walishindwa kabisa nini cha kuzungumza, na walifanya hivyo kwa sababu wanamjua huyu jamaa ni mtu mwenye akili na anafanya kazi kwa haraka sana. Amani alipoona hivyo sasa akajua kabisa wenzake hawana cha kuzungumza. Ndipo sasa taratibu alipoanza kupiga hatua kwenda kule ambako alikuwa amesimama Jacqueline kusudi aweze kuzungumza naye. Jackie, lakini hii kabla Amani hajazungumza, jamani, kuna kitu nilikuwa nataka nikiweke sawa hapa. Asa tulikueleza kuhusu dadako na tulikuonyesha picha, lakini huyu hapa ambaye unamuona ndo Wande huyu. Alizungumza vile Rahima na huku alikuwa anamnyoshia kidole Wande, na kila mmoja alibaki alikuwa anashangaa tu. Sio Ino wala Asa mwenyewe, wote walikuwa wanashangaa. Aliyepigwa na butwa zaidi alikuwa ni Ino, maana hakuwa anajua kabisa ya kwamba katika lile kundi la mpenzi wake Wande alikuwemo. Yeye alikuwa anajua ni mtu tu mwingine ambaye huyu aliamua kumsindikiza Jacqueline kuja hapa kijijini. Ino alibaki tu akiwa anashangaa, na Asa anaonekana sasa alikuwa katika mshangao, na kisha akatoa picha taratibu na huku alikuwa anashangaa kweli kweli na kuelekeza macho kwa Wande. Watu wote walikuwa wako kimya kabisa, walikuwa wanatazama nini ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya Rahima kuzungumza hilo swala la Wande. Na huku Asa alikuwa anaendelea tu kumlinganisha Wande ambaye alikuwa anamuona mbele yake na yule Wande ambaye alikuwa anamuona kwenye picha. Mara baada ya Wande sasa kugundua kwamba Asa alikuwa anahangaika kumfananisha, anaamua sasa kutoa ile sura ya bandia ambayo alikuwa ameivaa usoni mwake na alibaki na sura yake halisi kabisa. Taratibu sasa Asa akaanza kusogea pale ambapo alikuwa amesimama dada yake Wande. Mara baada ya kugundua kwamba sasa kweli huyu ndiye alikuwa ni dada yake, na wakati ule Wande naye sasa alikuwa anamsogelea Asa na kisha alikumbatiana kwa hisia na kila mmoja alikuwa analia machozi ya furaha. Ino alishindwa kabisa kuvumilia, naye akaenda kumkumbatia mpenzi wake Wande na Asa kwa pamoja, Na kwa alikuwa haamini kabisa kama kweli huyu ndiye alikuwa ni Wande mpenzi wake. Jamani, tunaendelea kusimama hapa mpaka saa ngapi sasa? Maana kumesha pambazuka. Kaloma aliuliza vile na huku alikuwa anamalizia kunywa pombe yake na ilikuwa imebakia chupa hiyo hiyo moja ya mwisho. Hilo swali la msingi sana hilo. Chodo naye sasa alidakia vile. Kwa sasa nataka niulize mimi swali na la sekondari ama? Kaloma alianza majibu yake ya chooni. Kaka, muda mwingine unatulia basi na majibu yako ya chooni sawa? Chodo alimtuliza vile bwana Kalomo. Ukiona mimi na tema majibu ya chooni, basi jua kabisa kwamba kuna shimo la choo. Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anaenda kukaa kwenye gogo na kutupa ile chupa ya bia chini. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kunywa pombe yote. Okay jamani, sasa tuje kwenye swala la Sam. Jacqueline. Kiukweli kabisa ni kwamba Sam alishafariki. Amani alidakia vile na huku alikuwa yuko mbele ya Jacqueline. Jacqueline alionekana akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa ameelezwa na Amani, na huku alikuwa amepatwa na mshtuko kabisa na anaanza kuishiwa nguvu pale pale na kwenda chini. Sasa kila mtu alikuwa anamtazama tu Amani na wengine walikuwa wanamuwahi Jacqueline ambaye huyu alikuwa anaonekana kabisa kwamba anaelekea kupoteza fahamu zake. Sasa ndio umefanya kitu gani na wewe Amani? Amy alimuuliza pale Amani. Ulitaka sasa mimi nifanye kitu gani? Sio kumpatia taarifa kwa staili kama hiyo bwana, huoni hali yake? Mtu mwenyewe ana pressure alafu ni mjamzito jamani. Amy alikuwa anaendelea tu kubishana na Amani. Mjamzito tena? Kaloma kadakia na kuuliza vile. Ina maana wewe huoni tumbo ile ama? Amy alimgeukia Kalomo na kisha kumuuliza vile. Kalomo naye sasa alijibu kifupi na huku alikuwa hana habari kabisa. Hivi huyu jamani mmemtoa wapi? Amy alimuuliza vile Amani. Wamenitoa selo huko. Hamna ugonjwa wa kusahau? Si ulituacha selo wewe asubuhi ya jana ama? Kalomo aliendelea tu kutupiana maneno ya shombo na Amy. Sasa hapo alikuwa amekutana watu wawili wenye majibu ya hovyo na majibu ya kunya. Sasa ikawa ni vita ya tatu ya dunia sasa kutupiana maneno ya kejeli kati ya Amy pamoja na Kalomo. Amy alikuwa ni wa moto na Kalomo naye sasa alikuwa ni wa moto vile vile. Nani ataibuka mshindi? Kila mtu alikuwa ametulia tu akiwa anasubiria majibu, na ilikuwa ni swala la muda tu. Hebu acheni kwanza basi malumbano jamani, tunatakiwa tuangalie tunamsaidiaje huyo mwenzetu hapa. Amani aliingilia kati ule mzozo wa Amy na Kalomo. Uangalie na nani sasa? Kwa sababu wewe ndio uliosababisha, inakubidi uangalie hilo swala tuondoke hapa. Amy alilakia vile na huku alikuwa anaenda kukaa pembeni na jicho kali alikuwa anamtazama Kalomo. Sasa watu walikuwa wanaanza kuhangaika na Jacqueline ambaye huyu alikuwa amepoteza fahamu maskini ya Mungu, na huku alikuwa anampepea tu kwa nguo na majani ya miti. Tukirejea sasa huku kijijini Gwara asubuhi na mapema kabisa kumeshakucha vizuri. Tunaliona kundi kubwa la watu lilikuwa limejazana kwenye ofisi za kijiji. Wanaonekana Mkata Kamba pamoja na Kipyenga walikuwa wamerudi wanafahamu, walikuwa wamekaa chini na huku walikuwa wako hoi kabisa. Wanaweza kusema kwamba jana usiku walilala wamekunywa pombe. Taratibu sasa anaonekana mzee Chambuso alikuwa anachuchuma mbele ya vyombo ambavyo vilikuwa vina chakula ambacho hiki jana yake usiku walikuwa wanatumia kula Kipyenga pamoja na Mkata Kamba. Mzee Chambuso alikuwa anakagua kile chakula kwa muda na kisha alisimama na kuanza kuzungumza na huku alikuwa anamtazama chifu. Wamewekewa mnyondo. Mara baada ya mzee Chambuso kuzungumza vile sasa mbele ya chifu, chifu naye sasa alikuwa ameinamia fimbo yake kwa muda na huku alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anafikiria jambo. Na kisha anainua uso wake na kuwatazama kina Mkata Kamba na kisha anazungumza. Ndema, Kibutu, Songwa, Kipyenga na Mkata Kamba, wafuatilieni. Chifu alitoa amri ile kwa hasira kweli kweli na huku alikuwa na sura ya janziba. Mara baada ya chifu kuzungumza hivyo sasa kauli hiyo, tunawaona waliokuwa wametajwa walikuwa wanainuka wima na kisha kuanza kukimbia kwenda kule ambako alikuwa ameagizwa, na huku nyuma watu walikuwa wametulia tu wanasubiria majibu kutokea kwa kina Mkata Kamba ambao hawa walikuwa wameagizwa kwenda kuwafuatilia kina Rahima kule kule ambako walikuwa wamekimbilia, maana ilikuwa inatakiwa wakamatwe na warudishe kijijini wapewe adhabu kali. Ina maana kwamba wametoroka na wale ambao walikamatwa kwa wizi wa mifugo yetu sisi. Alisikika vile mzee Chore alikuwa anauliza na huku alikuwa anamtazama tu mzee Njoroge. Unauliza swali ama unahitaji majibu? Mzee Chore ilimbidi sasa agune tu na kisha alitulia zake.
Anaonekana sasa Jacqueline alikuwa bado yuko chini, alikuwa analia tu na wenzake walikuwa wanajitahidi sana kumbembeleza, maana bado walikuwa wako pale pale msituni wakiwa wanamsubiria apate nguvu kusudi waendelee tu na safari. Wakati wakina Rahima wakiwa wanaendelea tu kumbembeleza Jacqueline na kumtaka ajikaze kusudi waendelee na safari, huko nako alikuwa anaonekana Amani alikuwa amesimama, alikuwa anajaribu kutafakari jambo fulani hivi. Jikaze mama, jikaze please. Rahima alisikika akiwa anazungumza vile. It's okay. Jacqueline alizungumza pale na huku alikuwa mwenye machungu makali kweli kweli kwenye moyo wake. Jamani, hapa tulipo bado hatuko salama kabisa. Tunatakiwa tujikaze hivyo hivyo tuendelee na safari. Jacqueline mama, naomba please ujikaze, si unaweza kutembea eh? Amani alizungumza pale na huku alikuwa anainama pale ambapo alikuwa amekaa Jacqueline. Sawa. Jacqueline aliitikia kinyonge tu na huzuni kweli kweli. Rahima pamoja na Wande wanaamua sasa kumnyanyua Jacqueline na kuanza kumkokota, lakini wanagundua kwamba Jacqueline alikuwa ni mzito. Ndipo sasa tunamuona Ino pamoja na Amani walikuwa wanarudi na kisha kumbeba Jacqueline, na hivyo wote wanaendelea tu na safari. Watu walikuwa wameshaanza kuchoka na wengine walikuwa wanaonekana kukata tamaa kabisa ya kwamba wanaweza wakatoka salama kwenye hicho kijiji. Huku akina Rahima wanaanza safari ili wazidi kutoka kwenye kijiji cha Gwara. Huko nyuma nako sasa wanaonekana akina Mkata Kamba walikuwa wanakuja kwa kasi kufuatilia mle ambamo walikuwa wamepita akina Rahima. Walikuwa wanatembea kwa muda na kisha anaonekana kijana Ndema huyu alikuwa anachuchuma kutazama nyayo zake na Wande kusudi aweze kujua ni wapi ambako alikuwa amepita. Kijana huyu wa kuitwa Ndema alikuwa ni hatari kweli kweli kwenye swala la kufuatilia nyayo za binadamu na wanyama, na mara nyingi walikuwa wanamtumia kwenye mawindo yao huko porini, na alikuwa na pua kali kweli kweli ambayo hii ilikuwa inamfanya kujua harufu mbalimbali za vitu. Hawa wameelekea kwenye msitu wa Chozawa. Ndema alizungumza pale, kisha sasa akainuka na kuanza kukimbia na wenzake wakimfuata nyuma. Wakina Mkata Kamba walikuwa wanakuja tu kwa kasi, na huko na kwa kina Rahima nao walikuwa wanaendelea tu na safari kuelekea kwenye msitu wa Choza, na huku alikuwa amembeba Jacqueline ambaye huyu alikuwa ni mjamzito. Mara baada ya kutembea kwa muda, wanaonekana sasa Ino pamoja na Amani walikuwa wanampumzisha Jacqueline chini na kumfanya Wande asimame na kisha kugeuka kuwatazama. Jamani, mnajua kwamba kabisa kwamba watatukamata wa watu? Jamani, hivi si watatukamata hawa watu ama? Chodo aliuliza pale na huku alikuwa amesimama tu akiwatazama kina Amani. Amani pamoja na Ino waliamua sasa kumnyanyua tena Jacqueline kusudi waendelee tu kumkokota na safari iendelee, lakini walikuja kugundua kwamba mwanadada huyu alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Ino sasa anaamua kumrudisha chini Jacqueline, kisha anamtazama Wande na kuzungumza. Jacqueline, Jacqueline. Ino alisikika alikuwa anamuita vile Jacqueline bila mafanikio. Haraka sasa anaonekana Wande alikuwa anageuka mara baada ya kusikia sauti ya Ino ilikuwa anamuita Jacqueline, na kisha anasogea hadi walipokuwa kina Ino. Jamani, hali yake inazidi kuwa mbaya hapa. Ino alizungumza vile. Hebu nitoleeni kwanza maji kwenye begi. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anamshika Jacqueline. Amy haraka sana alifungua begi la Wande na kisha kutoa chupa ya maji na kisha alimkabidhi Wande kwenye mkono wake. Yafungue kabisa hayo maji. Haraka sasa Amani anampora chupa ya maji Amy na kisha anaanza kuifungua na kumkabidhi Wande tena. Wande anapokea ile chupa na kisha anashika kichwa cha Jacqueline, anakiweka sawa kwenye mapaja yake na kuanza kumnyosha maji. Jikaze mama please. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamnywesha maji Jacqueline. Mara baada ya Jacqueline kunywa maji, angalau hali yake ilionekana sasa kuwa sawa kidogo, na kisha Wande akasema na kuanza kuzungumza na wenzake ambao hawa walikuwa wanamtegemea yeye ili kusudi watoke kwenye kile kijiji wakiwa salama kabisa. Jamani, sasa tusikilizane kidogo. Mnauona mbele yetu hapo ndio msitu wa Choza. Yale mambo yote niliyowaeleza ndio yanafanyikaga katika msitu huu wa Choza. Kwa sasa chochote mtakachokiona msishtuke wala msiogope. Zile ni mila tu na desturi, sawa? Watu wote walionekana kuutazama msitu ule wa kuitwa Choza, na Amy sasa alionekana kushusha pumzi, na wakati wale wale sasa anaonekana Wande alikuwa anamsogelea mdogo wake na kuzungumza naye. Hakitokupata kitu chochote kile kibaya, sawa? Wewe usiogope kabisa. Wande alimtia moyo mdogo wake na uko naye sasa alikuwa anaitikia kwa kichwa kama ilivyo kawaida yake. Na mara baada ya kupeana maelekezo ya hapa na pale, wote walikubaliana kuingia ndani ya msitu wa Choza. Na safari hii sasa alionekana Ino alikuwa anasaidiana na Chodo, alikuwa anamkokota Jacqueline, na wakati ule sasa Amani pamoja na Kalomo wao walikuwa wako nyuma tu, walikuwa wanalinda usalama wa wenzao.
Wakati wao wanaendelea tu na safari ya kuingia kwenye msitu wa Choza, huku nyuma na wao sasa wakina Mkata Kamba walikuwa wanakuja kwa kasi kuwawahi watuhumiwa wao, na kila mmoja alikuwa na hasira nao kweli kweli, na ilionekana kabisa kama watawapata basi watawafanya kitu kibaya ambacho hawatokuja kukisahau kabisa katika maisha yao. Safari ndani ya msitu wa Choza ilikuwa inaendelea, na kila mmoja alikuwa anaonekana kunywea na kuwa mpole, maana walikuwa wanajua kabisa historia ya huo msitu, ya kwamba kama mtu hajapewa ruksa ya kuingia kwenye msitu huo basi hauwezi kabisa ukatoka salama hata siku moja. Ghafla sasa Emi alishtuka mara baada ya kuona mkono wa binadamu ulikuwa umeoza na kulikuwa na utoa wadudu kabisa. Ino naye sasa alionekana alikuwa anamtuliza Emi kwa ghadhabu, na huku alikuwa anasaidiana na Chodo kumbeba Jacqueline ambaye huyu alikuwa amechoka kutembea kwa shida kweli kweli. Nini sasa ushaanza makelele yako na wewe? Sauti ya Ino ilipaa vile kwenye msitu. Kwani wewe huoni hicho au? Emi alizungumza vile na huku alikuwa anajirudisha kwa nyuma. Jamani, hizo hapa ndio mila zetu wenyewe nilizokuwa nawaambia kila siku, hamtakiwi kabisa kuogopa. Wande aliwatuliza vile wenzake. Watu sasa wakawa wanatembea macho akiwa chini, maana walianza kuingiwa na uoga licha kwamba walikuwa wameshatahadharishwa mapema kabisa na mwenyeji wao bibi Wande. Walikuwa wanakutana na mambo ya ajabu kweli kweli, sambamba na mifupa ya binadamu, kulikuwa na mafuvu na huku miili mingine ilikuwa imeoza kweli kweli na kutoa harufu kali. Walikuwa wanakutana na watu wengine walikuwa wako hoi kabisa, hata kuzungumza hawawezi, na walikuwa wameoza upande mmoja, mwingine ulikuwa na vidonda pia, lakini hawakujali. Licha kuwa ilikuwa inaogopesha sana, lakini walizidi kutembea tu kusonga mbele, ili mradi tu waokoe maisha yao dhidi ya wale wanakijiji wa kijiji cha Gwara. Huko nako sasa Ndema pamoja na wenzake walikuwa wanazidi kusogea kule ambako walikuwa wamepita kina Rahima, na walikuwa wako kasi kweli kweli kuelekea msitu wa Choza. Mara ghafla watu walisimama sasa, mara baada ya Ndema kutoa ishara ya kusimama, na huku yeye mwenyewe alikuwa anainama na kutazama alama za nyayo ardhini. Alikuwa anazikagua zile nyayo kwa muda na kisha aligundua kwamba zile nyayo zilikuwa zimeelekea kwenye msitu wa Choza, na kisha taratibu alisimama na kwa macho yake alikuwa kwenye msitu. Wakati Ndema anautazama tu msitu huo, anaonekana Mkata Kamba naye sasa alikuwa anatazama huo msitu, na huku alikuwa na hasira usoni mwake na chozi lilikuwa linamtoka, na yote ilikuwa ni kwa sababu alijua fika kabisa kwamba hadi mchumba wake Asa alikuwa amechukuliwa tayari pamoja na hao watu. Anaonekana sasa Ndema akiwapatia ishara wenzake ya kwamba warudi kijijini, kwa sababu huku ambako alikuwa ameingia hao watu waliokuwa wanaofuatilia wao walikuwa waruhusiwi kabisa kwenda kwa kigezo cha kwamba kuna watu maalum wanatakiwa kwenda katika msitu huo. Hawakuwa na jinsi, iliwabidi tu kugeuza na kurudi kijijini Gwala, na walikuwa naamini kabisa kwamba ndio maisha ya hao watu wamekwenda kuishi humo msituni, ni kutokana na imani yao ambayo walikuwa wameaminishwa tangu wakiwa wadogo. Wakati akina Ndema sasa wamegeuza kurudi kijijini, huko na kwa kina Wande nao walikuwa wanaendelea tu na safari ya kukata ule msitu wa Choza, na kila mmoja alikuwa hoi kwa kutembea mwendo mrefu. Hakuna kumlilia mtu, na kama ukihitaji kubaki watu wanakuacha tu, na wala hawana mpango kabisa na wewe. Kazi ilikuwa inaendelea tu mpaka wafike kwenye kijiji ambacho kilikuwa na msaada wa usafiri kwao, ndipo waweze kuondoka zao. Anaonekana chifu akiwa na mtaalamu mzee Chambuso, mzee Chole pamoja na mzee Ngalu sambamba na mzee Njoroge walikuwa katika mkao wa kujadili jambo, na huku chifu alikuwa anaonekana kuinamisha kichwa chake, kuinamia fimbo yake hivi. Mara tunaiona timu waliokuwa wametumwa kwenda kuwafuatilia kina Wande ilikuwa inafika pale kijijini. Ndema pamoja na wenzake wanatoa heshima kwa viongozi, na kisha Ndema anasogea pale ambapo alikuwa amesimama chifu, anainamisha kichwa chake chini ishara ya heshima. Anaonekana chifu alikuwa anamwekea fimbo yake kila upande wa mabega yake. Mara baada ya chifu sasa kufanya vile, tunamuona Ndema alikuwa anaanza kuzungumza. Tumewakosa, wameshaingia kwenye msitu wa Choza, wamejimaliza wenyewe, haina haja ya kuendelea kuwafuatilia tena, maana wamejipeleka kwenye kifo wao wenyewe. Alisikika vile chifu alikuwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama tu Ndema. Mara baada ya hapo sasa tunamuona Ndema alikuwa anainama na kisha kuondoka mbele ya chifu. Alikuwa anarudi kwa wenzake pale ambapo alikuwa amesimama na kisha wanaondoka. Jua nalo lilikuwa limeshachangamka na watu walikuwa wameshaanza kwenda mashambani na kwenye shughuli zao za kila siku. Katika kijiji cha pili ambacho ndicho wanachotaka kwenda kutokea kina Rahima, wanaonekana watu walikuwa wako mashambani na wengine wako kwenye biashara zao za kila siku, wanaendelea tu na mambo yao. Kwenye shamba moja lililokuwa mbali na kijiji hichi, Alionekana Mwalimu Mlaki alikuwa shambani kwake akiwa anachimba mihogo, na pembeni yake alikuwa amefunga furushi la miwa sambamba na mtoto wake mdogo akiwa anahitaji maji ya kunywa. Mwalimu Mlaki anaachana na kazi yake ambayo alikuwa anaifanya sasa, anakwenda kumpatia mtoto wake maji ya kunywa, na mara baada ya kumaliza kumnywesha anaachana naye na kisha kurudi kuendelea kuchimba mihogo. Huku nako anaonekana kina Wande wakiwa ndio wanamalizia ule msitu wa Choza, na huku walikuwa wamechoka kweli kweli, na walikuwa wanaendelea tu kukokotana ili mradi wafike wote salama. Kila mtu alikuwa yuko kimya kabisa na hataki kabisa hata kumsemesha mwingine, maana alikuwa anahisi kama akifanya hivyo basi atazidisha mzigo katika mwili wake na kusababisha achoke zaidi. Kila mtu alikuwa anawaza tu jambo lake yeye kichwani. Kuna yule ambaye alikuwa anawaza awaambie wenzake wasimame kusudi wapumzike, na kuna mwingine alikuwa anawaza awaambie wenzake waendelee kutembea, maana wakisema kwamba wapumzike ndio watazidi kuchoka zaidi. Walifanikiwa kumaliza wale uwanda wa msitu na kisha kuanza sasa kutembea kwenye sehemu ambayo hii kidogo ilikuwa na nyasi fupi fupi, na kwa mbali sasa wakawa wanaona kijiji na kuona baadhi ya nyumba, na nyumba nyingi zilikuwa zina bati tofauti na kile kijiji cha Gwala. Ilikuwa imeshaanza kuingia jioni na jua lilikuwa sasa limewachapa kisawasawa hadi vichwa vyao sasa vilikuwa kama vinazalisha umeme wa sola hivi. Huyo Kalomo naye sasa ndio kabisa pombe ilikuwa inazidi kumpelekesha kwa sababu jua lilikuwa limempiga kisawasawa, na kawaida ya pombe ukiwa na kaa juani basi lazima uzidi kulewa hata kama ilikuwa imeshaanza kuisha kwenye mwili wako. Nyi watu mwenzetu, nimechoka sana jamani. Yaani hapa miguu yangu inaniuma hivi, mnajua kwamba tumetembea masaa zaidi ya 9 na hatufiki tu. Na mbaya zaidi hatujatia chochote kabisa mdomoni. Emi sasa uvumilivu ulimshinda kabisa na kuinama, na huku mikono yake ilikuwa inashika kwenye magoti yake. Uhai wetu ni zaidi ya hizo njaa zako ambazo unazisikia. Wote sisi tumechoka na sio wewe peke yako tu. Wande alidakia vile. Lakini Wande, mwendo ni mrefu sana na hatutoboi kabisa. Ino naye sasa aliungana na Emi. Sasa ikawa ni kama kila mtu alikuwa anasubiria mtu mmoja alianzishe, alafu wengine wote waunge mkono, na ndicho ambacho alichokuja kukifanya Ino. Jamani, hapa tunachoshana tu. Nayo maswali yenu dawa hapa ni kukaza tu mwendo tukapate hifadhi huko mbele. Rahima naye sasa aliamua kuingilia kati ule mjadala. Waliendelea tu kubishana kwa muda bila hata kupata mwafaka na kubaki walikuwa wanatazamana, na huko kila mmoja alikuwa anamchukia mwenzake. Wakati mnaendelea kutazamana kama TV sebuleni, mimi mtanikuta mbele na tangulia. Kalomo alizungumza vile na huko alikuwa anapita katikati yao na kuondoka zake kwa mwendo wa kupepesuka hivi. Kwanza kila mmoja alibaki alikuwa anamtazama tu Kalomo ambaye huyu muda wote ambao alikuwa anatembea yeye alikuwa ni mtu wa mwisho, lakini hata hivyo hakuonyesha kabisa kuchoka kabisa. Yeye kile ambacho alikuwa anahitaji kukiona kwenye maisha yake ilikuwa ni kuokoka kabisa kutokea kule kijijini na kufika mjini basi. Yaani mpaka huyo mlevi hajachoka, nyie watu wazima kabisa mnalalamika kwamba amechoka jamani? Wande aliuliza vile na huku alikuwa anatazama tu akina Emi. Sasa huyo si anatembea na pombe tu. Ngoja pombe zimwishie hapo kama hutozika mtu hapa. Emi alizungumza vile na huku na sasa alikuwa anatangulia kumfuata Kalomo kule ambako alikuwa ameelekea. Watu wote walipoona hivyo sasa iliwabidi sasa wafuate kusudi safari iweze kuendelea na wafike kwenye kijiji ambacho walikuwa nakiona mbele yao. Huku nako sasa Mwalimu Mlaki alikuwa anaonekana alikuwa anafunga funga furushi lake la mihogo na miwa ili kusudi waondoke yeye pamoja na mtoto wake. Alimchukua mtoto wake na kisha kumweka mgongoni mara baada ya kumaliza kufunga mizigo yake, na kisha alichukua kitenge chake ili kusudi amfunge mtoto wake na safari ya kuelekea nyumbani ianze. Mwalimu Mlaki alikuwa ameinama tu akiwa anamfunga mtoto wake ambaye alikuwa mgongoni. Mara akashtuliwa na sauti ya Wande akiwa anamuuliza kuhusu miwa. Samahani mama yetu, anaweza kutuuzia miwa? Alizungumza pale Wande na huku alikuwa amesimama nyuma yake na wenzake walikuwa wanamtazama tu. Taratibu sasa Mwalimu Mlaki anaonekana alikuwa anashtuka na huku alikuwa anainuka na kuendelea tu kumfunga mtoto wake vizuri na kitenge chake mgongoni, na kisha anamtazama Wande usoni. Mwalimu Mlaki anamshangaa kweli kweli Wande kwa muda na kisha anamjibu na huku alikuwa anafunga kitenge kwa kukikaza hivi. Hapana, nitawapatia tu bure. Alizungumza pale Mwalimu Mlaki na huku alikuwa anainama na kuchomoa miwa kadhaa na kisha anamkabidhi Wande. Mwalimu Mlaki alifanya hivyo kwa sababu aliwaona walikuwa wamechoka sana, na mpaka alijikuta alikuwa anawaonea huruma kabisa, akijua kabisa kwamba walikuwa wametembea umbali mrefu bila kula. Hapo sasa Mwalimu Mlaki alikuwa bado hajamgundua Wande, na kwa kuwa ulikuwa ni muda mrefu sana umepita, Basi ilikuwa ni shida kwake kuweza kumjua kwa haraka. Wande alipokea ile miwa, lakini bado alikuwa anamtazama tu kwa makini Mwalimu Mlaki usoni, na alikuwa anaonekana kama alikuwa anamfananisha na mtu ambaye alikuwa anamjua hivi. Taratibu sasa Wande anaanza kuwagawia wenzake miwa na huku alikuwa anapokea na taratibu sasa Wande alikuwa anawagawia wenzake miwa na huku alikuwa anaipokea kwa furaha na kuanza kuvunja vunja na kuanza kuila. Mwalimu Mlaki? Wande aliita vile kwa mshangao kweli kweli. Mwalimu Mlaki alistaajabishwa kweli kweli na kuitwa huko. Aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kisha alimtazama Wande na wenzake, na wao pia walikuwa wakila miwa, waliacha kula na kuanza kumtazama Mwalimu Mlaki mara baada ya kusikia Wande alikuwa ameita jina hilo. Sikuwahi kudhani kama nitaonana na wewe tena, Wande alizungumza vile na ukweli kwa haamini kabisa kama kweli huyu ambaye alikuwa mbele yake eti alikuwa ni Mwalimu Mlaki. Umenijuaje kwani? Mwalimu Mlaki aliuliza vile. Taratibu sasa Rahima pamoja na wenzake walianza kusogea pale ambapo alikuwa amesimama Mwalimu Mlaki, na huku akiwa na mshangao kweli kweli kwenye nyuso zao. Anaonekana sasa Wande alikuwa anamsogelea Mwalimu Mlaki na kisha kumkumbatia, lakini anaonekana Mwalimu Mlaki alikuwa bado kwenye mshangao wa kujaribu kukumbuka jambo. Hata Wande anapomwachia bado Mwalimu Mlaki anaonekana alikuwa kwenye bumbuazi vile vile. Wakati ule Rahima pamoja na wenzake walikuwa wanaonekana bado wako kwenye mshangao mara baada ya kujua kwamba huyo ndiye Mwalimu Mlaki. Lakini asa yeye alikuwa anaendelea tu kula mua, hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Jamani, yule mwalimu ambaye nilikuwa nawaambia mkifika kijijini mtafikia kwake ndio huyo hapa. Wande alizungumza vile na alikuwa anawageukia wenzake. What? Rahima aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli na kumtazama Mwalimu Mlaki. Wande? Mwalimu Mlaki aliuliza vile kwa uhakika zaidi. Anaonekana sasa Mwalimu Mlaki alikuwa anamsogelea Wande mara baada ya kuona sasa alikuwa amemkumbuka vizuri kabisa. Anaonekana mwalimu alikuwa anamkumbatia Wande kwa hisia na huku alikuwa anaonekana kama kukumbuka mambo mengi yaliyowahi kutokea huko nyuma hivi. Mara baada ya kukumbatiana sasa kwa mara ya pili Wande pamoja na mwalimu, alionekana Rahima pamoja na Emi na sasa walikuwa anakwenda kumkumbatia mwalimu, maana huyo ndiye yule ambaye alikuwa anatakiwa kufikia kwake kwa mara ya kwanza kabisa walipokuwa wanakwenda kule kijijini Gwara. Kwa hivyo ndio tumefika hapa au? Kaloma aliuliza vile na huku alikuwa anapepesuka na kukaa chini mwenyewe. Kwani wewe unaonaje? Ino alimuuliza vile Kalomo. Naona tu kama ambavyo wewe unaona. Au mwenzangu unaonaje? Unaona blue ama nyekundu? Kalomo alijibu vile kwa maswali ya kero. Kalomo alijibu vile kwa maswali ya kero. Pia wewe sio mzima kabisa wewe. Ndio, kwa sababu nimeelewa. Mara watu sasa walitakiwa waongozane na Mwalimu Mlaki ili kusudi waende kijijini wapate kusaidiwa pa kupumzika, ili kusudi kesho asubuhi mapema wapate gari kwa ajili ya kwenda mjini. Muda ulikuwa umekwenda kweli kweli, na sasa ilikuwa ni jioni, hakukuwa na gari ya kwenda mjini. Kwa hivyo sasa itawabidi wakalale nyumbani kwa Mwalimu Mlaki, ndipo kesho yake asubuhi wapate kwenda mjini. Kilianza sasa kuonekana kwa ukaribu kijiji ambacho walikuwa wanaishi Mwalimu Mlaki, na walionekana sasa wana kijiji ambao wanaishi kwenye hicho kijiji walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao za kila siku kama kawaida. Kijiji hicho kilikuwa kimechangamka, sio kama kijiji ambacho alikuwa ametoka wakina Wande, kijiji cha Gwala. Walionekana akina Wande walikuwa na Mwalimu Mlaki, na huku baadhi yao walionekana akina Wande walikuwa na Mwalimu Mlaki, na huku baadhi yao walikuwa wanamsaidia Mwalimu Mlaki ile mizigo yake ambayo alikuwa nayo, na sasa walikuwa wanakatisha kwenye baadhi ya mitaa ya kijiji kile. Walitembea kwa muda mpaka pale ambapo alipofanikiwa kufika kwenye mji ambao wanaishi Mwalimu Mlaki na familia yake. Mwalimu aliwakaribisha vizuri kabisa ndani, na kila mmoja alikuwa anatakiwa kwenda kuoga ili kusudi kuondoa uchovu, maana walikuwa wametembea umbali mrefu kutokea Gwara mpaka kwenye kile kijiji ambacho anaishi Mwalimu Mlaki. Mara baada ya muda kidogo sasa tunamuona Wande pamoja na timu yake walikuwa wamekaa sebuleni ndani kwa Mwalimu Mlaki, na huku Wande alikuwa anacheza na mtoto wa mwalimu huyu. Usiku ulikuwa umeshaingia na Mwalimu Mlaki sasa alikuwa amewaandalia maandazi sambamba na chai, na kisha akawatengia pale sebuleni kusudi wapate kula na wapate kupumzika pia, maana wengi wao walikuwa wamechoka kweli kweli na walikuwa wanahitaji kulala ili kusudi kupumzisha miili yao. Wakati Mwalimu Mlaki akiwa anawaandalia wageni wale chakula cha jioni, huko sasa chumbani alikuwa anaonekana mume wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sebo. Alikuwa amekaa tu na huko alikuwa anaonekana kulitafakari jambo fulani hivi akiwa mwenye mawazo. Mara kaingia mke wake na kisha na kwenda kukaa pembeni ya mumewe kusudi apate kuzungumza naye.
Hebu sogea kwanza hapa. Alisikika Sebo akiwa anazungumza vile. Anaonekana sasa Mwalimu Mlaki alikuwa anasogea karibu zaidi na mumewe ili kusudi apate kusikiliza kile ambacho alikuwa ameitiwa. Mimi sijaafiki kabisa wa watu wakae hapa zaidi ya siku 3. Lifanyike linalofanyika kesho asubuhi, waanze safari wasije kutuletea matatizo sisi. Sebo alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu mke wake. Lakini ungelisema hili tangu mwanzo. Fanya unavyoweza mke wangu. Kesho asubuhi ya watu waondoke. Alizungumza pale Sebo na huku alikuwa analala kitandani. Mwalimu Mlaki akalipokea lile swala kwa huzuni kabisa, na huku alikuwa anamtazama mumewe ambaye huyu alikuwa hataki kabisa hata kutazamana na mke wake. Hakuwa na jinsi, mwanamke kambidi sasa anyanyuke na kwenda sebuleni alipoacha wageni kusudi kuzungumza nao vizuri. Mara baada ya muda sasa walionekana wageni walikuwa wanamaliza kula na wengine walikuwa wamejilaza, maana vyumba vilikuwa vichache kwenye ile nyumba. Wengi walilala pale pale sebuleni mara baada ya kutandikiwa mkeka. Nje ya nyumba kwenye moto alionekana Wande alikuwa anazungumza na Mwalimu Mlaki, na pembeni yake alikuwa amekaa mdogo wake Asa. Asa, mama, naona umechoka sana, nenda ndani kapumzike. Mwalimu Mlaki alimueleza vile Asa ambaye huyu alikuwa anaonekana kusinzia hivi. Taratibu sasa Asa anaamua sasa kunyanyuka na kwenda ndani kusudi akalale, na huko nje alikuwa anamwacha Wande pamoja na mwalimu alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Utaenda kujifunika basi. Wande alizungumza vile na huko alikuwa anampatia mdogo wake shuka la Kimasai ambalo hili alikuwa nalo shingoni mwake. Asante. Asa alishukuru vile na huko alikuwa anapokea na kwenda zake ndani. Ehe, Asa amekuwa hivyo, aliweza kweli kukukumbuka wewe? Mwalimu Mlaki aliuliza vile. Damu nzito kuliko maji siku zote mwalimu. Sasa uone kama umemwachia matatizo makubwa sana kule nyumbani mara baada ya kutoroka naye. Kwa sababu kule kuna lile la kwako na sasa umeliibua hili la Asa tena. Kwa haraka haraka naona kabisa vile ambavyo wazazi wako watakavyokuwa kwenye matatizo. Unachokisema ni kweli kabisa madam, lakini bila kufanya hivi ninavyofanya, unadhani sasa ni plani gani nyingine ningeweza kuitumia kumwondoa Asa kule? Halafu najua ni kama Mungu tu. Tunamuona akiwa na ile ndoki yake mkononi. Zilikuwa zimebaki wiki 3 tu kusudi akeketwe, mara baada ya hapo aanze maisha ya ndoa. Sasa na umri wa miaka 12 kweli anaanza maisha ya ndoa? Hawa watu hawako serious kabisa. Madam sorry, hebu ngoja kwanza. Nilikuwa nahitaji nijue ile siku mimi nimetoroka huku nyuma kilitokea kitu gani? Na ni kwa nini mpaka sasa hivi unaishi hapa na sio kule? Lile tukio lako Wande ni zaidi ya kujitoa muhanga na kuambia ukweli kabisa. Na sijui kabisa nilipata wapi ujasiri na kuweza kukupatia ushirikiano niliyokupatia ile siku. Na ndio maana hata muda huu na kushangaa wewe na ujasiri umeutoa wapi kama huo? Yaani hata sijui kwa kweli. Yaani ile siku kulipambazuka tu mimi niliingia darasani kama kawaida. Lakini huwezi kabisa kuamini. Sikuwa na amani kabisa, sikuwa na hakika kama umefanikiwa kuliwahi gari ama la. Ndio kidogo sasa moyo wangu ukapata amani nikiamini kabisa umefanikiwa kupata gari. Ilikuwa na mara baada ya masaa 3 kupita. Mzee Waka alifika pale na huko alikuwa anatoka mjini. Jicho ambalo alikuwa ananitazama isee lilikuwa linaashiria kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Mwalimu alikuwa anaendelea tu kumhadithia Wande kile ambacho kilimkuta mpaka alipofika kwenye hicho kijiji cha Haveli kama ambavyo alikuwa anakiita wao. Pole sana mwalimu. Wande alisikika alikuwa anampatia pole mwalimu wake. Na uweze kuamini kabisa Wande, yaani Mungu siku zote ni wa ajabu sana. Hivyo naweza kuamini yule mwanaume ambaye alinipatiaga msaada ndio huyo ambaye naishi naye hapa? What? Mbona una bahati sana jamani? Of course na bahati Wande. Na kiukweli nilikuwa natamani sana niendelee kukaa na nyie kwa hivi siku mbili tatu. Alizungumza vile mwalimu na alikuwa anaonekana mwenye sura ya huzuni na kumtazama usoni Wande. Wala usijali kabisa, huu sio mwisho wetu mwalimu kuonana. Tutarudi tu siku nyingine kwa ajili ya kukutembelea. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anamkumbatia mwalimu Mlaki. Asubuhi ilipofika sasa, walionekana wakina Wande walikuwa stendi wanapanda gari na huku walikuwa wanaagana na mwalimu Mlaki mara baada ya kuwasaidia sehemu ya kulala na kuwapatia chakula cha jioni usiku wa jana yake. Kila mtu alikuwa anamfurahia kweli kweli mwalimu Mlaki na kumtakia maisha mema yeye pamoja na familia yake, na hata Jacqueline pamoja na Wande pia waliweza kumwachia pesa kidogo za matumizi kama shukurani kwake. Kalomo na yeye sasa alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakimshukuru mwalimu Mlaki, na hapo sasa kidogo Kalomo alikuwa yuko sawa, maana pombe zote zilikuwa zimekata Na angalau alikuwa mpole, hata yale majibu yake yalipungua. Majibu yake ya mkato yalipungua kabisa na sio kuisha, maana huyu mtu majibu machafu kwake ndiyo pumzi, na akisema aache kabisa basi ujue kwamba atakufa. Kama kikosaga pombe basi hata majibu machafu nayo ni hivyo hivyo pia. Walipomaliza kuagana sasa na mwalimu, wote waliingia ndani ya gari, na huku wote walikuwa na mabegi yao, na kila mmoja alikuwa anaonekana mwenye sura ya furaha kweli kweli mara baada ya kuona walikuwa wameokoka kutoka kwenye ile mikono ya wale watu wabaya wa kijiji cha Gwala. Mwishowe sasa gari likaondoka pale kwenye kijiji cha Haveli, na wakati alikuwa linaondoka kila mmoja alikuwa anaonekana kutazama dirishani, na huku alikuwa anawaza mambo yake tu, maana ilikuwa ni safari fulani ambayo hii ilikuwa imejaa matatizo mengi kweli kweli. Sasa ukija tena na madili yako ya kipumbavu sasa hivi na kutimua nyumbani kwangu, alisikika Kaloma alikuwa anamueleza vile rafiki yake Chodo ambaye huyu alikuwa amekaa naye siti moja. Kwani kaka, mimi nilikuwa najua basi kama haya yote yatatokea. Ulijuaje kama unauza ng'ombe alafu sijue kama haya yote yatatokea? Sasa hiyo si kazi ya utabiri jamani. Unataka kunipatia mimi niwe mtabiri? Utabiri? Ulijuaje sasa kwenye kijiji kile cha Gwala wanauza ng'ombe? Si niliambiwa tu. Basi endelea kuamini maneno ya kuambiwa. Kaloma alizungumza vile kisha aligeukia dirishani akiwa anamaanisha kwamba hataki kabisa mazungumzo tena. Tukiachana na kina Rahima sasa ambao walikuwa wanaondoka zao kurudi mjini, tunarudi sasa huku kijijini Gwara ambako huko ndiko walikuwa kina Mkatakamba pamoja na wenzake sambamba na wanakijiji wengine. Unaambiwa kwamba kijiji kilikuwa kimepoa kweli kweli na watu wengi hawakuwa wanaonekana kwenye miji yao, na haikufahamika kabisa walikuwa wako wapi kwa asubuhi yote kama ile. Nyumbani kwa mzee Nguvumali sasa kulikuwa kuko kimya kabisa, na hata nje kulikuwa kumebakiwa na ile hema ambalo hili walikuwa wanalitumia kina Rahima, lakini dalili ya kwamba kulikuwa kuna watu wanaishi kwenye ule mji ilikuwa haionyeshi kabisa. Sio kwa mzee Nguvumali tu, hata nyumbani kwa mzee Chole pia baba yake na kijana Mkatakamba na kwenyewe kulikuwa kuko kimya kabisa, na huko nako ilionyesha kabisa kwamba hakukuwa na mtu kwenye huo mji. Kwenye miji ya wanakijiji kulionekana kuko kimya kabisa, na huko kwenye uwanja wao wa mikusanyiko pia kulionekana wanakijiji wote walikuwa wamejikusanya, na huko walikuwa wanaendelea tu na minong'ono ya chini chini, ilikuwa inaashiria kwamba kuna mtu alikuwa anamsubiria hivi. Unakumbuka mimi nilishawahi kukwambia kwamba sina amani kabisa na mzee Nguvumali, alafu ukawa na shangaa tu? Ni kwa sababu nilihisi huyo mzee kwa namna moja ama nyingine alihusika kwenye tukio la Wande. Alikuwa anashirikiana na yule mwalimu, na ndio kilichotokea juzi kwa Asa pia. Alisikika Bwana Kipenga akiwa anazungumza vile pamoja na mwenzake Bwana Mkatakamba na Njoroge pia. Sasa mimi hapa nashindwa kabisa kuelewa. Ina maana kwamba huyo mzee hataki kabisa watoto wake waolewe ama ni kitu gani? Kama ni hivyo sasa, na kwa nini au anachukua mahali? Si uswahili kabisa huo. Njoroge na yeye sasa alikuwa anaunga mkono hoja kama ile. Hasira nilizonazo mimi dhidi ya huyu mzee aisee, sijui hata nifanye kitu gani. Mkatakamba yeye alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mzee Nguvumali. Mkatakamba, Njoroge pamoja na Kipenga wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo yao. Tunamuona mzee Nguvumali pamoja na mke wake walikuwa wamekaa tu katika hali ya kukosa amani, na huku mke wake alikuwa anaonekana akiwa hana raha kabisa kwa kusononeka. Na wakati ule ule sasa tunamuona mzee Chambuso alikuwa ameinamia tu fimbo yake. Mnakumbuka kile kikao cha kwanza kabisa ambacho Nguvumali alikuja kutujuza habari za watu? Mimi nilizungumza chochote? Alisikika mzee Chambuso alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawatazama wazee wenzake. Anaonekana sasa mzee Chole baba yake na Mkatakamba alikuwa anakataa kwa kutikisa kichwa kuonyesha kwamba ni kweli kabisa mzee huyu Chambuso hakuzungumza kitu chochote kile ile siku. Unafikiri ni kwa nini mimi nilikuwa kimya tu siku ile? Chambuso alikuwa anaendelea kuuliza vile na wenzake wote walikuwa kimya tu wanamsikiliza. Ni kwa sababu moyo wangu haukuwa na amani kabisa na wale watu. Alimaliza kuzungumza vile mzee huyo na huku alikuwa anajiamini kupita kiasi, huku mzee Chambuso akiwa anaendelea kuzungumza na wazee wenzake. Upande mwingine wanaonekana akina mama wanaendelea tu na umbea wao, na huku tena walikuwa wanamtazama mke wa mzee Nguvumali. Chifu huyo anakuja. Alisikika mwanamama mmoja alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini kueleza wenzake, na anaonekana chifu sasa alikuwa anaingia uwanjani na wanakijiji wote walikuwa wananyamaza, na huku alikuwa anainamisha vichwa vyao chini kutoa heshima kwake. Hakuwa chifu peke yake, bali alikuwa anaongozana pia na mzee Njoroge ambaye huyu ndiye mtu wake wa karibu kweli kweli, na ndiye mwendesha vikao vyote pale kijijini. Moja kwa moja sasa chifu alikwenda kukaa kwenye kiti chake, na huku watu walikuwa wako kimya kabisa, walikuwa wanasubiria tu kile ambacho kitakachoelezwa mahali pale, maana watu wote walikuwa wanahitajika kuja kwenye kikao hicho. Alionekana sasa mzee Njoroge alikuwa anasimama na kusalimiana na wanakijiji, nao sasa walikuwa wanaonekana kuitikia, na huku nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba zilikuwa zinahitaji ama zilikuwa na shauku ya kujua kulikuwa na kitu gani asubuhi yote ile, mpaka wakaambiwa wote wafike kwenye huo mkutano. Taratibu mara baada ya kuwasalimia wanakijiji, sasa mzee Njoroge alikaa chini na kumkaribisha chifu ili kusudi aweze kuzungumza na wanakijiji wake. Naamini sasa kila mmoja wetu hapa amestaajabishwa na kupigwa na bumbuazi kutokana na tukio lililotokea. Tuliwaagiza vijana wafuatilie, na taarifa mbaya ni kwamba wale watu walikimbilia kwenye msitu wa Choza, na kila mmoja wetu hapa anafahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kumkuta mtu tofauti na wale vijana walioidhinishwa kimila kuingia kwenye msitu wa Choza. Alizungumza pale chifu na kisha alitulia na kumeza mate. Wanaonekana wanakijiji walikuwa wanapokea taarifa ya chifu kwa mshangao kweli kweli. Wengine walikuwa na guna na minong'ono ya chini chini ilikuwa inaendelea tu, wakati wanakijiji wengine walikuwa wanaendelea tu kujadiliana hilo swala. Anaonekana mke wa mzee Nguvu Mali alikuwa analia kweli kweli, maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba binti yake Asa na yeye alikuwa amekwenda kuingia kwenye msitu huu wa Choza. Anaonekana chifu alikuwa anamaliza kushusha pumzi na kisha anaikita fimbo yake chini, na watu wote wanakaa kimya ghafla kusudi kumsikiliza kile ambacho chifu alikuwa anahitaji kuzungumza. Kwa hivyo sasa habari ya wale watu waliokuwa wanajifanya wataalamu na binti yake Nguvu Mali itakuwa imeisha hapo. Sasa tumebakiwa na jambo moja tu, kuangalia ni nani aliyehusika kwenye hili tukio la kuwatorosha wa watu. Nguvu Mali, kila mtu anajua kwamba hawa watu walifikia kwako wewe, na wewe ndiye uliyetuaminisha kabisa kuhusiana na utaalamu wao hawa watu. Lakini pia hata siku ile chakula kilichotumika kwa ajili ya kuwalevya vijana wetu siku ya tukio kilitoka kwako, na aliyepeleka pale alikuwa ni binti yako mwenyewe. Na isitoshe pia hili sio tukio la kwanza kutoka nyumbani kwako. Lilianza tukio la Wande na limefuata ile la mdogo wake Asa. Na kwa matukio haya yote wewe Nguvu Mali pamoja na familia yako mnahusika kwa 100%. Wazee wengine sasa wanaonekana kuunga mkono hoja ya chifu kwa kutikisa vichwa vyao, na kisha chifu anaendelea sasa kuzungumza. Sasa basi, kutokana na haya yote, Nguvu Mali, kuanzia leo wewe sio mjumbe wa baraza tena. Unatolewa kwenye baraza kwa sababu hauna sifa za kuwepo kule. Lakini pia mzee Nguvu Mali unatakiwa kurudisha mahali yote aliyotoa mkata kamba na faini juu. Faini yake nadhani kila mtu anajua. Chifu alimaliza kuzungumza na kisha aliondoka zake na hakutaka kabisa hata kusalimia. Mara baada ya baraza kuisha, walionekana wakina Kipenga walikuwa wanatembea taratibu kurudi majumbani mwao na huku walikuwa wanazungumza tu. Asa anajua vizuri kabisa madhara yatakayompata mtu pindi anapoingia kwenye msitu wa Choza. Anajua kabisa kwamba mtu huyo lazima afe. Sasa inakuwaje na yeye anakubali kabisa kwenda kufa kirahisi? Kipenga alizungumza vile. Ina kwamba Asa alikubali ama? Sidhani. Mimi nahisi labda pengine walimchukua akiwa amelala. Kile chakula si unakumbuka na yeye alikula. Mkata kamba alizungumza vile. Tena kweli kabisa inawezekana. Na si unakumbuka yule kijana muda mwingi alikuwa karibu na Asa? Itakuwa ni mpango wa mzee Nguvu Mali ili kusudi wale watu waondoke na Asa. Wakati mkata kamba pamoja na Kipenga wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo haya, anaonekana sasa kigoli mmoja alikuwa anatokea mtoni kuteka maji na kisha anakutana nao akina mkata kamba na kusalimiana nao. Mara baada ya kusalimiana naye sasa anaonekana huyu kigoli alikuwa anapita na kumkata kamba pamoja na Kipenga. Walikuwa wanamwangalia tu na Kipenga sasa anaonekana kuzungumza. Asa ameshaondoka fursa hiyo. Alizungumza vile Kipenga na huku alikuwa anamuonyesha yule kigoli kwa kidole. Hauoni ndoki ile mzee? Mkata kamba anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Kipenga usoni. Na nilikuwa nimeshasahau. Alizungumza vile Kipenga na huku alikuwa anamalizia kwa kucheka na kuendelea tu na safari yao. Mara baada ya kufika nyumbani sasa alionekana mke wa mzee Nguvu Mali alikuwa amekaa nje ya nyumba yao. Alikuwa anahuzunika kweli kweli kwa kumpoteza mtoto wake wa pili ambaye huyu anaitwa Asa. Na sio yeye tu, hadi mume wake mzee Nguvu Mali naye sasa alikuwa kwenye huzuni na masikitiko, na yote ilikuwa kutokana na ile adhabu ambayo alikuwa amepewa na chifu ya kwamba kurudisha mali yote na faini ya nusu ya mahali ambayo alikuwa ametoa.
Sasa hapo kama walitoa mahali ng'ombe 20, basi hapo inabidi urudishe ng'ombe zao 20 alafu wapatie ng'ombe zingine 10 kama fidia. Kweli ilikuwa ni adhabu kubwa sana ambayo haiwezi kabisa kuvumilika kwa kawaida, maana unaweza ukajikuta ulikuwa na filisika na mifugo yako yote ikawa inapotelea kulipa faini za mahali tu. Na ikumbuke kwamba mzee huyu ni adhabu ya pili sasa hivi kupewa na kulipa faini, mara baada ya mwanae wa kwanza bibi Wande kukimbia wakati tayari alikuwa ameshachumbiwa na Kipyenga. Sasa utaendelea kulia hivyo mpaka lini? Yashatokea kutokea, kulia haiwezi kabisa kusaidia. Mzee Nguvu Mali alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama tu mke wake. Hivi kilichomfanya Asa akimbilie Choza na wale watu ni kitu gani? Ni kwa nini haya mambo yanatokea kwetu tu kila siku? Dada yake alikimbia. Yeye naye sasa ameenda kufa Choza. Tumekosa kitu gani sisi? Mke wa mzee Nguvu Mali aliuliza vile. Zile najua kabisa kwamba hazikuwa ni akili zake. Na kama anavyosema Mkatakamba, naye sasa alikula kile chakula. Ina maana naye sasa alilala, kwa hivyo sasa walimchukua akiwa hajielewi. Hapana kabisa, mimi nakataa kabisa. Hao wageni waliujuaje huu mnyondo? Waliujuaje? Na kile chakula nilipika mimi mwenyewe na nilikipakua mimi mwenyewe na wala sikuweka chochote kile. Mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mke wake, mzee Nguvu Mali akajikuta alikuwa anatafakari na kumtazama mke wake kwa muda, na kisha akawa sasa anatikisa kichwa kuonyesha kwamba yale ambayo alikuwa amezungumza mke wake yalikuwa yamemwingia vizuri na kuna kitu alikuwa amekipata. Inaonekana kabisa kwamba hapa katikati kuna mchezo mchafu ndio ulifanyika. Wakati unampatia chakula Asa, wageni walikuwa wapi? Walikuwa kibandani kwao kule na alikuwa ameshawapelekea mawigi yao yote. Mzee Nguvu Mali alitulia na huku alikuwa anaonekana kutafakari jambo kichwani. Bila kuzungumza chochote, alinyanyuka na kisha kuingia ndani kwenda kujipumzisha. Ifuatayo itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye, na mimi naitwa Felix Mwenda.